Waheshimiwa wenye wako hapa wote, na usikose kuchora Kasongo pia, sawa sawa. Haya, sasa mavijana yetu, vijana ria, vijana ra, wazee pili, polisi tialala, warembo ha, wamama mwe. Sasa kwa muda mrefu sana Wakenya wamevumilia, tumevumilia ahadi zisizotekelezwa, tumevumilia ufisadi iliyonyonya damu na jasho la mnyonge, tumevumilia sana vijana wetu wakikosa ajira, na ndiyo maana siku ya leo ninasema, tunasema tumechoka. Tumechoka kuona mama ambaye anaamka asubuhi, mama mboga anaenda marikiti, mama mboga anaenda pale kwa soko, anaenda kuuza bidhaa, lakini anarudi jioni. Mama mboga anaenda Kongowea, lakini anarudi jioni bila chakula. Tumechoka kuona vijana wetu wakituangalia wakiamka asubuhi mapema bila kazi. Tumechoka kuona wazee wetu wakiamka asubuhi wakiuza madafu lakini hakuna pesa. Tumechoka kuona wamama wetu kama hawawezi lipa school fee. Tumechoka kuona wanafunzi wa vyuo vikuu kila siku wakingoja HELB na HELB haitoki. Tumechoka kuona wanafunzi wetu kwa banding system lakini hawana hela hata kidogo. Kijana kwenye mvua, kwenye jua, baba kwa jua kali kwenda kutafuta chakula cha leo, kwenda kutafuta kodi ya leo na ya kesho. Tumechoka na huyo mzazi kurudi nyumbani bila chochote. Wanaangalia na baba, wanaangalia mama, wanaulizana maswali lakini hakuna jibu, na mtoto ako hapo katikati yao. Vijana ria, vijana ra, tumechoka kuona hapa port yetu hapa Mombasa. Hii port inaweza kuajiri wana Mombasa wote. Hii port inaweza kuajiri wanapwani wote. Mko na kazi huko? Wangapi wameajiriwa kwenye port hapa? Wangapi wameajiriwa nione? Wangapi hawajaajiriwa kwenye port? Kisha tunaambiwa, tuliambiwa ahadi ya tutapewa ajira, tutapewa kazi. Lakini ukiangalia hawa vijana, chakula cha jioni. Huyu mama nikimwangalia, najua ako na wasiwasi kesho atalipaje karo ya shule ya mtoto. Yule mzee nikimwangalia ako na wasiwasi atalipaje kodi ya nyumba. Ndio maana tunasema enough is enough is. Tunasemaje? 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 Sisikii vizuri, sisikii vizuri. Na hapa nyuma, na hapa kando, na hapa kando, na hapa katikati, na hapa mbele. Je, vijana ra, hapa pwani tulipewa ahadi ya kwamba watu wetu watapata title deeds. Wangapi wana title deeds hapa? Wangapi wana title deeds hapa? Mama mboga aliambiwa atatoka Kongowea kuuza mboga kwenye stall na atafungua super. Wana supermarket hapa? Wangapi na supermarket? Vyuo vikuu waliambiwa karo ya shule ya university ni bure, sio bure? Bure. Kwa hiyo serikali Jisajili, lazima ujisajili. Niko kadi. Je, wewe uko kadi? Wangapi wako kadi hapa? Wangapi wako kadi hapa nyuma? Lazima ujisajili. Niko kadi, uko kadi, tuko kadi. Tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu mko wapi? Jisajili leo, sio kesho. Jisajili. Kura yako ndiyo risasi ya
Asante sana. Thank you so much. Ngojea kidogo.
Si Gen Z? Ni Gen Z, si Gen Z? Haya, Osotsi aliwachia.
Thank you very much. Haya, mimi nasema mawili. Kwa nini nimekuja Mombasa?
Ilikuwa imechukua hiyo msafara imechukua yote
Your Excellency, oh, sorry, party leader Bwana Sifuna.
Niligongwa ikaanguka.
Shida ya Mavoko na ya Mombasa ni moja.
Huko nini imekataa kupiga?
Niwaambie ile shamba iko ile kiwanda iko na shamba ya 16,000 acres. Hawa wakora wameenda wakajifanya wanataka kunyakua hiyo kampuni, wakaenda wakaleta muhuni kutoka Tanzania, wakasema eti yuko mfadhili anataka kununua East Africa Portland, mkaaji ama mwananchi wa Tanzania. Sababu gani? Hawa watu sio watu wanataka East Africa Portland Company, na nyinyi mnajua East Africa Portland Company iko na mashamba hapa Mombasa.
Wale wanataka kuiba zile mashamba za Portland, zile ziko Mavoko na zile ziko hapa Mombasa. Nyinyi watu wa Mombasa mtakubali East Africa Portland iuziwe wa Tanzania? Si nyinyi watu wa Mombasa mnaweza nunua kiwanda cha East Africa Portland? Pia sisi Mavoko tunasema tunaweza kununua hicho kiwanda. Walakini ni kwa nini niko hapa kwa Linda Mwananchi? Mimi kama Patrick Makau King'ola nimesema nitatembea na Sifuna, Babu, Orengo, Osotsi, Richard Onyonka na hawa viongozi wote wako hapa. Sababu gani? Wewe naona uko na macho na uko na masikio, ukiangalia mbali hauoni kwamba Linda Mwananchi is the next government? Wangapi mnasema Linda Mwananchi is the next government? Wangapi mnasema Linda Mwananchi ikuwe chama ndio tukomboe Kenya? Munasema Linda Mwananchi ikuwe chama ndio tuondoe Kasongo mamlakani? Harambee! Mumeamua jamaa aende asiende? Babu akuwe governor wa Nairobi ama asikue? Sifuna akuwe president asikue? Orengo akuwe prime minister asikuwe prime minister? Asanteni sana Mombasa.
Asante mheshimiwa, asante sana. Sasa bado niko huko kule, bado niko huko Makueni, niko na Mheshimiwa Joshua Kimilu.